Asubuhi tulikuwa na kesi dhidi ya washtakiwa watatu ambao ni Aliyu Dauda Hassan, Rashidi Mzee Athmani pamoja na Ngesela Kea Joseph. Hawa washtakiwa wanashtakiwa na kesi ya mauaji ya watu wanne maarufu sana hapa Bukoba kama wakata makoromeo, kwa sababu tuna kesi za namna hiyo zisizopungua 15 za watu kuuawa kwa design hiyo hiyo ya kukatwa shingo. Kwa hiyo wanabukoba waliziita kesi hizo kwamba ni za wakata makoromeo. Sasa kesi ya kwanza katika kesi hizi za mauaji ya zaidi ya watu 15 kwa vipindi tofauti tofauti ilikuwa inaanza leo. Na waliouawa katika hiyo kesi waliuawa katika kijiji cha Kashenge katika vitongoji vya Kigoma sijui wanaita na Kalembo. Waliuawa watu wanne mtawalia, yani wawili kama hapa unawakuta, alafu mita kama 100 mbele wakakutwa tena wengine wawili, wote wakiwa wameuawa kwa staili moja. Kwa hiyo hiyo ndio kesi ambayo ilikuwa inaanza kusikilizwa leo. Lakini kutokana na kwamba tuna kesi nyingine hii ya walimu ambayo tulishaianza tangia siku ya Law Day, mahakama ikaona ni busara tuimalizie hii, alafu tutakapoanza na hiyo nyingine basi na yenyewe tuende nayo mfululizo, kwa sababu imepangwa kusikilizwa mfululizo mpaka tarehe 8. Maana yake ni kwamba kesi imeahirishwa mpaka kesho, ambapo tutamalizia hii ya walimu kwa kufanya hizo final submission, alafu punde tu baada ya kumaliza tutaingia katika hiyo nyingine. Kesi zote za jamaa zangu hawa wakata makoromeo zilizomalizika au mnazosikia zinaendelea zinahusu tu uchomaji makanisa ambayo zaidi ya makanisa 15 yalichomwa hapa Bukoba. Kati ya huo mwaka 2015 kuna makanisa kama 15 yalichomwa. Kwa hizo, kwa sababu zenyewe zinaendeshwa mahakama ya chini, ndizo ambazo sasa zipo ambazo zilishasikilizwa na zikatolewa hukumu, mnasikia wamehukumiwa kifungo cha maisha, lakini sasa zile za mauaji zilikuwa hazijaanza, ndio zinakwenda sasa kuanza rasmi kwa hii kesi ambayo ni ya tukio la tarehe 1 mwezi wa 11 2015, tukio ambalo hatimaye lilipelekea wale ambao walikuwa wanasumbua, tunaamini walikuwa wanasumbua mkoa wa Kagera kukamatwa. Sasa tunataka mashahidi waje ili waeleze, na hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Kesi za kuchoma makanisa pamoja na kwamba na zenyewe adhabu yake ni kubwa, kwa maana kifungo cha maisha, lakini hii tunayokwenda kuisikiliza sasa adhabu yake ni kama wakikutwa na hatia ni kunyongwa hadi kufa. Na ni vyema pia wanabukoba wakasikia kesi zao ambazo zilikuwa zinawapelekea wanakuwa na hofu, wanalala mapema, wanakimbia huko vijijini, wakasikia kwamba wale watu hatima yao imekuwa nini. Kama itaonekana hawakufanya, wameachiwa, basi itajulikana. Kama itaonekana wamefanya, wakatiwa hatiani, adhabu ambayo itakuwa inawakabili ni hiyo ya kunyongwa hadi kufa.